Hello, mambo vipi Tanzania? Nino Sam Patrick hapa wa Kids Generation, lakini leo sina cha habari za watoto wala nini. Kuna kitu nataka nikizungumze. Kuna watu kwenye makampuni, taasisi, kila sehemu ambao mnawekwa pale baada ya bosi, mnafuata ninyi na wanakuja wafanyakazi wa chini. Nyie watu wa katikati, nyie viunganishi, mna mambo mengi sana. Yaani bosi anakuambia hao wafanyakazi itabidi ukae nayo hivi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wewe unavyowatreat wafanyakazi wale wa pale wa chini, kutoa huduma inakuwa ngumu, kuwasikiza inakuwa ngumu, kutoa maelekezo unakuwa mkali. Cha msingi mtu yani asiwe na furaha akiwa kazini. Hii imenikuta, na hata ukienda pale kwenye hizo ofisi, yani wale ambao wamepewa mamlaka ya kuwahudumia watu ni wakali, hawaendi kwa process, wana mambo mengi, yani cha msingi ukose huduma. Sasa tuzungumze hivi, unajua vile vyeo ambavyo wamewapa wale mabosi kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine wa chini ni vya muda. Ni vya muda. Haya malalamiko yameenda muda mrefu, nina miaka zaidi ya miwili. Hii nimeichunguza na nimeuliza vyanzo halisi. Wale watu ambao mnakaa hapo katikati kwa ajili ya kusaidia, yani mnaboa sana, mna tabia za ajabu na ni ngumu. Na hamna hofu ya Mungu. Mipango ya kufukuza wafanyakazi iko pale, kuto mishahara na nini mko pale, kila kitu ninyi mko pale. Yaani mnyewe viunganishi, baada ya kuunganisha kampuni vizuri na wale wafanyakazi wa chini, nyinyi wafanyakazi wa chini mnawafanya wachukie kazi, waache au waondoke, wafanye cha msingi, nyinyi ndio furaha yenu. Hiyo ni baadhi ya watu. Kwa hiyo kutoka sasa hivi mbadilike, hizo kazi ni za muda. Yaani mtu umepewa pale cheo kile usimamia watu, cheo hicho ni cha muda tu. Kwa hiyo hii kitu mimi nimeona nizungumze kwa sababu watu wa kuzungumza hawapo, mimi nitafanyaje? Na washanituma. Sijajilipua, nimezungumza ili watu wengine wajifunze. Pili, kuja location ni lazima. Mwezi huu wa 9 kija kufika tarehe 20 watu mwe mmeleta ndoa. Ukifunga ndoa au kufanya kupiga picha tofauti na location hii hapa ya huku, utachukuliwa sheria za serikali.